Mimi naitwa Shabani Hasani Mabula,
Ni mwanachama, ni shabiki?
ni mwanachama wa Simba Sport Club.
Kama mwanachama unazungumzaje mechi ya kesho?
Mechi ya kesho tumejipanga kwa ajili ya mechi hiyo kwa sababu tuna uhakika wa ushindi. Uhakika wa ushindi upo kwa sababu baada ya kutufunga zile goli 5, basi na sisi tumejipanga kivingine. Kwa hiyo mechi hiyo haitakuwa ya mchezo, ni mechi kweli kweli, na tuna uhakika tunawafunga.
Nini kinakupa jeuri?
Kinanipa jeuri kulingana na kikosi changu kiko bora.
Ubora uko wapi zaidi yako mpaka unatamba kwamba kesho mnaibuka na ushindi?
Ubora ninao kutokea kwa viungo wangu.
Nani, kiungo gani unampenda sana na unaamini kesho atafanya vizuri?
Baba Bakari Sali, Tibazonkiza, wote wako vizuri na imani tafanya vizuri.
Kesho wanasimba watajima matokeo gani?
Tunarudi na matokeo ya ushindi goli 2-0.
Naiona Simba ambayo imejiandaa vizuri na kwa kweli kesho Simba inaweza kupata ushindi mkubwa sana, bao 3-1.
Nani atafunga bao la kwanza?
Bao la kwanza litafungwa na mchezaji wetu Clatous Chota Chama, likifuatwa na Kibu Dennis Mkandaji.
La pili? Tatu.
Goli la tatu litafungwa na ni huyu beki wetu namba 4 anaitwa nani? Baka. Hiyo itakuwa ni kona moja ambayo ataiweka moja kwa moja ndani ya nyavu.
Nini kinakupa jeuri?
Jeuri ni kwamba Simba tumejipanga vizuri. Hatutaki tena kurudia makosa ya nyuma kama tulivyofanya. Tushajua kwamba wapi tulikosea na wapi tumejirekebisha.
Mashabiki wa Simba hapa Malamba, mnazungumzaje kuelekea mechi ya kesho?
Sisi tuna furaha ila tumejipanga kivingine ili tukutane tena na mtani kwa awamu nyingine tena tuangalie tunafanyaje. Ila tunamwomba Mungu na tunamshukuru Mungu kwamba wote tuko vizuri. Tutajipanga kwa namna yoyote tutaenda kushinda.
Kesho mtani atoki. Wewe kama shabiki unapewa nafasi upange kikosi kesho, na unaamini kikosi gani kinaweza kutoa ushindi?
Kikosi hakika kitatupa mafanikio, ila tu kuna baadhi ya vijana inatakiwa wapewe nafasi kama wakina Miquissone wapewe nafasi, wakina yule aliyotoka Mtibwa wapewe nafasi. Hakika tutafanya vizuri. Tusiwaamini sana wazee. Miquissone wampe nafasi, atafanya vizuri.
Kwa nini Miquissone?
Miquissone kwa mimi binafsi namkubali sana, ila hajapata nafasi kwa sababu anampa nafasi dakika 80, kwa hiyo hawezi kufanya vizuri. Wampe nafasi hata kuanzia dakika 50 kuendelea mbele, atafanya vizuri.
Ukipewa nafasi ya kupanga kikosi, unaamini kikosi gani kinaweza kukutoa?
Kikosi yani striker kama yule striker wetu huyu mpya wangempa nafasi nani huyu Kobe wampe nafasi.
Jobe, Bao Jobe.
Jobe, Kobe wampe nafasi. Mimi namkubali sana Kobe yule nani Kobra Fred Kobra wampe nafasi, atafanya vizuri. Ila tofauti na kucheza, unacheza bila, unategemea viungo tupu bila striker. Weka striker pale ili kidogo yule amefundishwa kwa kufunga. Kwa hiyo usipomweka yule, ukitegemea viungo ni ngumu sana kama hujawapa pete nani ya kufunga mbele. Kwa hiyo pale wamweke striker mmoja anaweza kafanya vizuri.
Wewe Maria uko wapi?
Vipi dada, na wewe ni shabiki wa Simba?
Kindaki ndaki.
Unaizungumzaje mechi ya kesho?
Kesho mtani hatoki.
Kwa nini mtani atoki?
Aweza atufunga mara mbili dadangu. Yaani kitu kama hicho hakuna.
Nini kinakupa imani ya nyie kushinda?
Tunashinda, mtani hawezi kutufunga mara mbili. Tunajiamini, tumejipanga. Shaka tumejipanga, tunajiamini, mtani hawezi kutufunga mara mbili.
Vipi, naizungumza kidogo, unaona?
Safari hii niko kwa jahadi, niko kwa sababu ya jahadi. Mara nyingi Simba tukicheza na Yanga, mara nyingi huwa anifungi zaidi ya goli 5. Mara nyingi mimi ndo nimemfunga yeye goli 5. Yeye akishinda 1, 2, 3. Safari hii sitaki mazoea, kwa sababu ameona sehemu yake yeye kunizoea. Kwa hiyo safari hii niko serious. Asije kama alivyonizoea, haje kwa system nyingine, kwa sababu safari hii niko kikazi zaidi.
Ni kipi kinakupa jeuri?
Kwanza ni jeuri, kwa sababu yeye nina rekodi nyingi ya kumfunga goli nyingi. Nimemfunga 4, nimemfunga 5, nimemfunga goli 6, nimemfunga goli 5. Kwa hiyo yeye kunifunga goli 5 analeta dharau. Nataka nimuonyeshe kwamba mimi ni mkubwa zaidi yake, hata klabu bingwa kanifuata mimi kwa sababu mimi nina uwezo mkubwa kuliko yeye.
Naomba tupange kikosi cha kesho ambacho nakiamini kinaweza kukupa ushindi.
Namba 1 atakaa Ayubu. Namba 2 atakaa Huseni. 3 atakaa Shomari. 4 atakaa Baka. 5 atacheza Shemaloni. 6 atacheza Sida Baba Kausari. 7 atacheza Ngoma. 8 atacheza 8 atacheza, sio mbaya sana akicheza Onana. 9 atacheza Tweke Jobe. 10 atacheza Chama. 11 Tunaweza kumweka Saido.
Hicho kikosi chako naamini kitatoa matokeo yatakuwaje?
Nina uhakika wa 99%.
Matokeo yatakuwaje?
Mazuri tunashinda.
Bao ngapi?
Tunashinda kwa 99%. Naanza 1 mpaka 3. Na hawezi kupata goli hata hili kwa sababu nimejiandaa.
Atakayefunga bao la kwanza nani?
Chama atafunga goli la dharau. Chama atafunga goli la dharau la kumdhihirisha kwamba sisi ni Simba na tuko vizuri na tumejiamini kwenda kupambana na mtani.